Ni furaha iliyoje kulelewa katika familia ya Kikristo. Inahitajika kuwa mwangalifu kufuata maelekezo ya wazazi. Wazazi ni kioo kwa watoto wao na watoto wanaangalia daima kioo hiki. Ni faraja iliyoje kwako kama unaweza kusema, mimi ni baba au mama wa mtoto mnyofu anayempendeza Mungu na watu. Leo tarehe 8 Julai, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya watakatifu Hesperius na Zoe wafiadini. Mtakatifu Hesperius na mke wake Zoe walikuwa watumwa wa tajiri mmoja Mroma aliyeitwa Katalusi, ambaye aliishi wakati wa utawala wa Mfalme Hadrian kule Atalia, mji wa Pamfilia, Uturuki. Ingawa walikuwa Wakristo, walizuiwa kuishi imani yao ya Kikristo. Hata hivyo, walihakikisha kuwa watoto wao wawili, Siriakus na Theoduli, waliishi maisha ya Kikristo. Wakiona aibu kwa ushuhuda wa imani wa watoto wao, walikataa kupokea chakula kilichotolewa na miungu ambacho bwana wao aliwapa siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwana wake. Kwa ajili hiyo, mnamo mwaka 135 walikamatwa na kuteswa, lakini kwa ujasiri mkubwa walitetea imani yao na kukataa kuabudu miungu wa bwana wao. Kwa sababu hiyo, watoto wao walikuwa wa kwanza kuteswa mbele yao kwa matumaini kuwa wazazi wao wataogopa na kukana imani yao. Lakini wote wawili walisimama imara katika imani. Akikasirishwa na msimamo wao thabiti, Katalusi aliamuru wachomwe hadi kufa katika tanuru ya moto. Justiniani alijenga kanisa kule Konstantinopoli kwa heshima ya Mtakatifu Zoe. Pale ndipo panapopatikana masalio yake, lakini miili ya watakatifu hawa ilihamishwa Klemonti, mahali ambapo mahujaji huenda kusali kwa maombezi yao. Enyi watakatifu Hesperius na Zoe wafiadini, mtuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.